Moja ya taarifa inayotrend sana asubuhi ya leo nchini Tanzania inamhusu CEO wa WCB Wasafi, Simba la Masimba, Diamond Platnumz. Hii ni baada ya kuvuja kwa baadhi ya video za Diamond Platnumz akiwa na mrembo ambaye amefahamika kwa jina la Miss Rita, ambaye wameonekana wakiwa naye kimaaba kitandani kabisa. Na Diamond Platnumz hili limekuwa kubwa sana kwa upande wake, hivyo ameamua kujibu na yeye kwa sababu ni kama limemkaba koo aina fulani hivi. Story ilianzia jana kwenye peji ya mwanadada Mange Kimambi ambaye ni mwanamitandao, aliandika kwamba ana bomu nzito kumhusu Diamond Platnumz na Zuchu. Lakini baada ya muda tu kidogo kupita, Mange Kimambi kabla hajaliripua hilo bomu akatusanua kwamba Diamond Platnumz amefuta posti aliyochapisha tarehe 14 mwezi wa pili 2025, ambayo ilikuwa ni siku ya wapendanao duniani, Valentine's Day. Alimposti Zuchu na akamwandikia Zuchu ujumbe fulani hivi wenye maneno matamu kwelikweli kumuonyesha Zuchu, no one like you, hakuna kama wewe, wewe ndiye wangu namba moja na namba mwisho, sina mwingine nayempenda kama wewe katika hii dunia. Alimwandikia Zuchu maneno fulani matamu sana sana sana. Sasa Diamond alifuta ile posti na Mange akasema kwa vile Diamond amefuta hiyo posti, ina maana kuna kitu alishasanuka ambacho yeye anacho zidi yake, hivyo hatolaza tena hizo video clip, ataziachia usiku huo huo wa jana ili watu wajue kilichotokea. So video clips zinamuonesha Diamond akijiachia kimaaba na huyu mrembo MC Rita, na baada ya kuachia hizo video ndo kama hivyo video zimeanza kutrend kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu Diamond ni mtu maarufu, kwa hivyo watu wengi wakipata hizo video wanasambaziana. Baada ya video hizo kusambaa kwa kasi mitandaoni, Diamond Platnumz ameamua kufafanua nini ambacho kilitokea na ilikuwa kuwaje. Kupitia ukurasa wake kwenye upande wa Insta story, Diamond Platnumz aliandika ujumbe usomao hivi: nimeona kuna clips zinasambazwa mitandaoni zinazonihusu. Klipu hizo ni za zamani, mwaka 2023 na zina zaidi ya miaka 2 nyuma. Na mwanamke huyo pia niliachana naye takriban miaka 2 sasa. Lakini pia nilimueleza mwenzangu niliye naye na tukasameheana na kuanza maisha mapya. Mwanamke huyo sasa ameamua kutumia klipu hizo na kuambatanisha na jumbe za uongo kwa lengo la kuni blackmail na kutengeneza fedha. Jambo hili lishafikishwa katika mamlaka husika na taratibu za kisheria zinafuatwa. Shukran. Hivyo ndivyo alivyoandika Diamond Platnumz kupitia Instagram page yake. Sasa Diamond anasema huyu mwanadada walikuwa na mahusiano naye mwaka 2023, lakini kumbuka mwaka huo bado Diamond Platnumz alikuwa na mahusiano na Zuchu vile vile. Na baada ya yote hayo kutokea, Diamond Platnumz alikaa na Zuchu akayazungumza, akamueleza na Zuchu akamuelewa na akaamua kuanza maisha mapya. Lakini mwanadada huyo ambaye ni Miss Rita ameamua tu kuvujisha hizo video kwa maslahi yake binafsi na ni kwa sababu anatamani kutengeneza fedha kupitia video hizo. So hivyo ndivyo Diamond Platnumz alivyojitetea na hicho ndicho alichoeleza yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo Simba anasema ni kweli kwenye video hizo ni yeye ambaye anaonekana akiwa na mwanadada huyo kimaaba kwelikweli na wakifanya yao pamoja, lakini sio mwaka huu wala mwaka jana, ni mwaka 2023. Kwa hivyo aliyezivujisha huyo mwanadada Miss Rita amezivujisha akiwa na nia yake yeye mwenyewe ambayo ni nia ya kutaka kumblackmail Diamond na kutengeneza fedha kiupande wake. Lakini vile vile Diamond anasema tayari jambo hili amelifikisha kwenye vyombo vya sheria ili sheria ifuate mkondo wake, kwa sababu hii inamharibia kinamna moja ama nyingine. Kwa hiyo iko hivyo. Mimi ninachokuomba, endelea kuwa pamoja nasi, subscribe YouTube channel yetu ili tuendelee kukupatia update mbalimbali juu ya mambo yote ambayo yanazidi kutrendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Facebook unaweza kutupata kama East Africa News na page yetu nyingine ni Mino TV, lakini bila kusahau Instagram tunatumia MinoTV_TZ. Ukisubscribe utakuwa umetisha kinoma noma, kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea update zote.